Daim ni mchezaji wa Moro Shooting, ni kata ya Litisha. Nimejisikia vibaya sana kuikosa hii fainali. Sisi tulijiandaa kuchukua hii kombe, lakini wenzetu nayo walijiandaa hivi hivi. Mchezo wa mpira ndo kama unavyojua, makosa ukiyafanya makosa wenzako wanatumia makosa. Kwa hiyo nawaahidi kuwa mwaka ujao tutajitahidi ili tuweze kufikia malengo yetu ambayo tujipangia kama mwaka huu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naitwa Rashidi Abdalla Hamisi, team captain wa Ruiko Secondary School. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza game salama na ligi imeisha salama pasina matatizo yoyote. Nachoomba kwa msimu ujao wadhamini waweze kuwa wengi ili vijana waweze kuweza kuonekana zaidi na timu mbalimbali za hapa Tanzania hata nje ya nchi.
Kama wachezaji, mashindano haya yanawasaidia kiasi gani?
Yanasaidia kwa sababu vijana wengi wanakuwa wanafanya mazoezi, mili inaweka sawa, afya zao zinaboreka. Hata pia kuna baadhi ya watu wanaonekana sehemu na timu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni swali lililopo kwa vijana wetu wa Tanzania na Ruvuma kwa ujumla.
Shukrani sana.
Asante.
Mimi ni mwananchi naitwa Esther Mapunda wa kata ya Peramiho. Pia mashindano ya leo yameleta faraja kubwa sana kwa wananchi. Ni kweli kabisa mashindano ni ajira. Tunaposema mashindano ni ajira, tunaona sehemu mbalimbali za ajira hii. Tunaona kina George Mpole, tunaona kina Feitoto, tunaona kina Mayele. Kwa hiyo hawa watu mchezo wao ndio ajira yao. Kwa hiyo sasa basi kutokana na mashindano haya ya leo watu tumefarijika sana. Wamejenga urafiki mkubwa, undugu mkubwa kuhusu mashindano haya. Kwa hiyo sasa napenda niwaase kwa vijana tushiriki sana mambo ya michezo ili tupate ajira zetu. Mimi kama mwananchi nataka niwasilishe kwa hoja yangu hii.
Leo ilikuwa fainali ya mashindano ya Ansgar Cup ambayo yalianza mashindano kwa njia ya kwa ngazi ya kata, yalianza mwezi wa 3 na sasa ni mwezi wa 9 tunahitimisha kwa ngazi ya tarafa, na washindi wetu ni Ruiko Academy. Ni academy ya mpira, kwa hiyo imeleta challenge sana kwenye mashindano. Tuwapongeze pia kwa sababu ya juhudi zao. Pia tunawapongeza na walioshiriki katika mashindano haya kwa sababu pia wameleta changamoto na mpaka akapatikana mshindi leo, tuna furaha sana. Pia katika upande wa netball washindi wetu ni Peramiho Queens ambao wao wameishinda vizuri pia, pamoja na timu nyingine zilileta changamoto, ndio maana akapatikana mshindi. Katika mashindano yoyote lazima apatikane mshindi. Kama mnavyojua ushindi ni furaha, kwa hiyo walioshinda wana furaha sana pamoja na zawadi zao ambazo wamezipata. Kwa hiyo karibuni pia mwakani, kwa sababu tunaendelea pia na mashindano ya Ansgar. Karibuni sana.
Je, majina?
Kwa majina naitwa Doris Innocent.
Je, kwa miongoni mwa watu ambao wameshuhudia fainali hii ukiwa mdhamini?
Ilikuwa mchezo mzuri sana. Nifikiri wale walioshinda walistahili kushinda. Ilikuwa mchezo mzuri sana. Mwishoni ilikuwa kali kidogo, lakini kwa ujumla ilikuwa mchezo mzuri kabisa.
Kwa kiasi gani umefurahishwa na uwepo wa watu ambao wameshuhudia fainali hii?
Ndio, nilishangaa watu wengi mno wamekuja. Nafikiri sijui sikuwepo miaka za nyuma, lakini ninakumbuka zamani hawakuwepo kama leo hii. Sasa maana yake inavuta watu, ninafurahi sana.
Watu watarajia nini kwenye mashindano yajayo mwakani, mwendelezo wa mashindano haya ya Ansgar?
Kwa sasa ninaweza kusema tu tunaendelea. Unajua sisi tupo kwenye hali ya dunia ya ugumu. Kwa sababu hiyo ninaweza kuahidi kuendeleza mchezo, lakini kwa maendeleo mengine siwezi kusema mambo mengi mengine. Natumaini ninaweza kuendelea labda msaada ya pekee, lakini siwezi kuahidi sasa.
Kwa kiasi gani malengo yako yametimia unapoona maendeleo haya kwenye mashindano haya? Kwa kiasi gani malengo yako yale yametimia kwa unapoona maendeleo ya mashindano haya?
Ya kwanza nimeona wengi zaidi wanashirikiana, maana yake vijana wengi au wasichana pia wanashirikiana na wanatumia sport, na hii kuwa lengo yangu kwa sababu imeandika afya, sio kutazama tu.
Kwa wale wanaosimama pembeni tu hawafaidiki, lakini burudani ndio. Kwa sababu hiyo ninaona wengi zaidi, wengi hasa vijana na wasichana wanaelewa sasa maana ya sport. Nimeshangaa hasa kwa sababu ya baisikeli. Hii ni kitu kipya na inaonyesha maendeleo kwa ujumla, na nimefurahia pekee.
Shukrani sana.
Haya.
Majina anaitwa Sixbert Komba, ndiye msimamizi wa mashindano haya. Kwa cheo changu ni katibu wa kamati tendaji. Kwanza namshukuru Mungu tumefanikisha mashindano haya tangu tulipoanza mpaka sasa hivi, hakuna tukio lolote ambalo limeathiri uendeshaji mzima wa mashindano haya. Lakini pia nashukuru uwepo wa mgeni rasmi mwenye mashindano yake Dr. Brother Ansgar Stuf ambaye ana majukumu mengi sana kitaifa na kimataifa. Leo tumekuwa naye hapa. Ninatoa pongezi kwa timu zote ambazo zimeshiriki tangu ngazi ya kata na hatimaye leo tumefanikisha fainali, wamecheza vizuri kama ambavyo mmeshuhudia. Lakini pia natoa shukrani kwa mfadhili, ameahidi mbele yenu, mmeshuhudia kwamba mashindano haya mwaka 2023 panapo majaliwa yatakuwepo. Lakini pia nitoe pongezi kwenu waandishi wa habari, najua sasa hivi watu wengi watapata taarifa hii kutoka kwenu. Ninawashukuru sana, mmetoa ushirikiano mkubwa sana. Nimekuona ndugu yangu wa Clouds FM, wasalimie akina Amir Kiemba, ndugu yangu Alex Luambano, I've been there. Nimefurahi sana kwa sababu mmekuja, na ndugu zangu wa local radios hapa mkoani Ruvuma, asanteni sana. Karibuni mwakani panapo majaliwa.
Selous TV, tupo pamoja.